Kwa majina naitwa Matias Moses, natokea Mkolani. Tatizo limetukumba lakini limeweza kukwamisha shughuli nyingi za kiuchumi. Kwa mfano kama unaona sasa hivi wanafunzi hawaendi shule, kila kitu hakifanyiki. Upande wa huko hawaendi na upande wa huko hawaendi. Kwa hiyo issue hii hapa imeweza kuathiri sana kiuchumi, kwa mfano kama issue ya biashara hazifanyiki, watu wanaenda stendi hawafiki kwa muda, mabasi yamewacha. Naam. Kwa hiyo hapa cha kufanya zaidi hapa, serikali iangalie tu jinsi ya kutengeneza barabara hapa hivi.
Sisi tulikuwa tunakwenda kazini mjini, lakini mpaka sasa tuko hapa, tumeshindwa kwenda, ofisi hazijafunguliwa mpaka sasa.
Kwa majina naitwa Leokadia James Hwago, ni mjumbe serikali ya mtaa wa Amani, naishi mtaa wa Panyarodi Magereza. Nikiwa kama mjumbe wa serikali ya mtaa, kwa kweli swala hili kuhusu hili daraja limekuwa kero. Watu wanalipa kodi, lakini miundombinu imekuwa ni mibovu. Mkandarasi aliyopewa hili eneo ana miezi karibia 4 yuko anacheza na hili eneo, na hili eneo limekuwa kero. Inafika hatua watu wanashindwa kwenda kazini, wengine wanashindwa kwenda mashuleni. Sisi wafanyabiashara tumeshindwa leo kuuza hata maziwa, tunakosa pa kupita. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie kuhusu huyu mkandarasi, kama hajalipwa wamlipe, na kama amelipwa afanye kazi yake aliyopewa. Miezi 4 yuko anacheza eneo hili hili, kwa hiyo imekuwa kero sana.